Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ya katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli, tuangazie taarifa nyingine hapa. Kivumbi kinanukia kati ya maafisa wa polisi na wafuasi wa Azimio katika kaunti ya Murang'a Alhamisi. Muungano wa Azimio ambao umeandaa mkutano umesema kwamba utaendelea na mkutano wake ilivyopangwa Murang'a, huku ripoti zikiarifu kwamba upande wa polisi nao umepiga marufuku mkutano huo, wakidai kwamba Azimio walichelewa kuarifu kuhusu uwepo wa mkutano huo. Daniel Kariuki anaarifu.
Siku chache baada ya muungano wa Azimio kufanya mkutano wa kisiasa Kamkunji, sasa muungano huo unaelekea kaunti ya Murang'a, mkutano wa kwanza eneo la Mlima Kenya kwa Azimio tangu uchaguzi wa Agosti kukamilika. Yakijiri wakati ambapo kumekuwa na vuta ni kuvute kati ya Azimio na muungano wa Kenya Kwanza kuhusiana na mazungumzo kati ya pande zote mbili. Hata hivyo, ripoti zimearifu kuwa upande wa usalama katika kaunti ya Murang'a haujaarifiwa kuhusiana na mkutano huo na hivyo hamna mikakati iliyowekwa. Uongozi wa polisi wamesema kuwa hawajapokea barua ya Azimio na iwapo watakuwa na mkutano wamechelewa kuwaarifu polisi kuhusiana na mkutano huo. Lakini aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria adai kuwa mkutano upo.
First of all, I want to tell the police officers that we were not seeking for permission. According to the constitution, we are not supposed to seek for permission from police. It's like people going for a church service and then the police men are telling them that they need to give them permission. As we are politicians, we don't need any permission from any police officer.
Kulingana na Wa Iria, wameshapanga mkutano na ni vyema maafisa wa polisi kutohitilafiana na mipango yao.
I've already discussed with Bamba, the meeting is on. All Azimio leaders have confirmed, and I want to tell Murang'a residents and other non-shareholders that the meeting will be on tomorrow. Light to assemble is a light. And I want to warn them that if they interfere with the meeting tomorrow, then we shall face them head on.
Haya yanajiri wakati ambapo Mwangi wa Iria amejiunga na muungano wa Azimio kwenye mikutano yao kadha wa kadha na kushikilia kuwa hang'atuki kwenye muungano wa Azimio, huku macho yakisalia kaunti ya Murang'a Alhamisi kuona hali itakuwa vipi. Ingawa baadhi haswa wanaounga mkono serikali ya Kenya Kwanza wametaka Azimio kusitisha mikutano hii na badala yake kutoa nafasi kwa mazungumzo.
We are not going to have police officers causing chaos. Now they are telling us they won't be there. They are assigned somewhere else. Who told them that we wanted police officers? We don't want police officers. This is not a meeting for the police officers. It's a meeting for citizens.
Let them do as agreed with their Kenya Kwanza counterparts, and let them begin the talks so that we can move forward as a country.
Si mara ya kwanza Azimio kujipata kwenye njia panda kuhusiana na kuchelewa kutoa taarifa kwa polisi katika siku za hapo awali, wakitakiwa kuhakikisha kuwa wanafuata sheria zilizowekwa kuhusiana na mikutano kama hii.
When they say they want to have their town hall meetings beginning in Murang'a, and the police in Murang'a are saying they are also engaged elsewhere and that the date that they have chosen is not convenient, that means if really they are supposed to go on with these town hall meetings, then they should move it to another date. And why really move to another date when there is provision for them to begin the talks? You know, Kenya is far much bigger than individuals, than conditions that each leader is providing.
Azimio amesisitiza kuwa watazidi kuandaa mkutano kama huu, ingawa wanazidi kuwasukuma Wanakenya Kwanza kufanya mazungumzo nje ya bunge. Daniel Kariuki, KTN News.
Chama cha walimu wa sekondari na vyuo KUPPET kimetishia kuishtaki serikali iwapo haitabatilisha.